Wangu. Moja niachia hela ya matumizi mezani.
Mke wangu wewe mwenyewe unajua hali hapa nyumbani. Yaani hapa unaponiona naelekea huko mnadani. Umeona? Kwa hiyo ina maana kwenye swala la kula wewe kunywa maji tu kila kitu kitakuwa sawa.
Maji?
Ili poze njaa, unajua 70% katika mwili wa binadamu ni maji. Hata kwenye ile picha ya Kilikuu kama nakumbuka enzi hizo, maji yalivyorejea wananchi walifurahi, umeona? Kwa hiyo maji ni kila kitu. Hata kitaalamu wanakwambia big surface of the earth is surrounded by water. Kwa hiyo maji ni kila kitu. Kwa hiyo mke wangu wewe kunywa maji, mimi nikirudi mambo yote yatakuwa sawa.
Sawa mume wangu. Vipi kuhusu baba mwenye nyumba na ule mdeni wako?
Ah, mke wangu nakuwa nawaza watu nawaza. Baba mwenye nyumba au vikaragosi na ule mdeni wangu si na nani wao vikaragosi wakija hapa waambie wakae, mimi leo lazima nije na hela nitakuwa nimejaa. Wakija waambie wakae hapa, nikirudi kila kitu tunamaliza. Sawa mke wangu?
Kweli mume wangu.
Yaani ni kweli mke wangu, yani usijali, wewe kuwa na amani na nikirudi leo tutakula nyama. Alafu sasa mke wangu mimi nakushangaa sana. Juzi nilikuta umeweka pesa pale juu ya meza, nikauliza mke wangu hizi pesa za nini? Ukasema za mchezo. Kumbe nyewe wanawake mna pesa za mchezo, lakini umeshakuona mwanaume ana pesa za mchezo?
Sawa mume wangu, nadhani zile ni za kwangu.
Umeshakuona mwanaume ana pesa za mchezo? Alafu kingine mnasuka rasta. Hizi rasta mnazosuka hizi rasta hizi rasta hizi. Unajua kama marasta mastermind wali nyama. Wewe unaniambia nikienda kunirudi na nyama. Nyinyi bwana mke wangu nyinyi fake fake sana nyinyi. Sasa sikia wewe nisubirie nakuja hapo.
Aya, bye. Hey, karibu shemu.
Fresh shem mzima.
Mzima.
Nimemkuta huyu jamaa.
Ah, ametoka.
Sasa sikia, kama unaleta masuala ya kumtetea mme wako, yaani mimi nimekuja leo yani siondoki mpaka nipate hela yangu hapa.
Jamani shemu, sasa nimtetee kwa sababu gani? Wewe usiacha
Maana tunazungushana sana.
wewe usijali, maana alitoka akasema kwamba mumsubiri, anakuja.
Kwa hiyo namaanisha humo ndani hayupo.
Hayupo na hela yako leo unapata, hata usijali, maana akija anakuja na hela.
Sasa sikia, mlango ndo huu mmoja, mimi namsubiri hapo tu. Nakaa namsubiri.
Aya, shemu.
Siondoki leo.
Hapo sitakupa. Wewe ndugu yangu tumeanza kufanya biashara lini rafiki yangu? Yani hapa baba mwenye nyumba mwenyewe ananidai. Nani hizi ananidai? Yaani kwa hapa mimi nimejaa rafiki yangu hata usijali.
Tulia. Tulia, hebu hata simu kwanza. Tulia.
Tulia brother, vipi brother, basi sikuelewi.
Oya, acha kwanza chuma chini.
Hodi wenyewe. Asalamu alaikum.
Waalaikum salaam. Shikamoo baba.
Marahaba, ujambo?
Jambo, sasa mbona hivyo?
Mbona hivyo vipi?
Mlango si utavunja.
Nataka kodi yangu, nono naisaka, no, kitu kingine sitaki, maneno sitaki. Nataka kodi hapa sasa hivi.
Sasa baba, si ungekuja taratibu.
Taratibu ipi unaitaka? Taratibu nimekuja mara ngapi hapa? Swala la kodi hamzingatii. Hii nyumba si yale mapango ya enzi za mitume. Watu wanakaa, mwisho wa siku wanaamka kumekucha huku duniani, maendeleo yameshaendelea. Nataka hela ya kodi hapa.
Hey, baba.
Sasa hivi nataka kodi hapa.
Sasa shida nini brother, mbona
Wewe, hii nini? Hii nini? Ushawahi kufa wewe?
kisu brother? Ah, hapana brother.
Takuwa toa simu.
Kwa brother mnakuwa mna roho.
Nitakutia la mbavu wewe, toa password hapo.
Ah, tayari brother hii hapa.
Ah, nenda kwenye ukurasa wa message, nenda kwenye message.
Brother bwana anapenda.
Kwa chapu changamoto wewe. Ah, nitakutia vitu wewe.
Tulia, tulia basi.
Ambia kwenye message.
Kwa mnapenda kufanya vitu ambavyo hata vizuri.
Acha uboya, nenda kwenye message.
Basi ni hivi, sikiliza. Mume wangu amesema kwamba anaenda, akirudi anakuja na hela.
Mume si wako, mume wangu, mume wako.
Atakulipa hela yako. Mume wangu
Binti, chunga kauli zako. Sawa? Chunga kauli zako. Huyo mume wako kama ni wa kulenda na kurudi na pesa, si angeleta hela?
anakuletea baba, wewe subiria pale, akija anakupa hela yako.
Tena hata usemi karibu ndani, subirie nje. Nyumba ya kwangu mwenyewe.
Baba, umekuja vibaya.
Uritako wewe nono kuseuri musari kabisa. Nini kila sitoki hapa.
Sawa.
Lari lomo lacho je kuri.
Ah, hapana brother.
Takuwa toa simu.
Kwa brother mnakuwa mna roho.
Nitakutia la mbavu wewe, toa password hapo.
Ah, tayari brother hii hapa.
Ah, nenda kwenye ukurasa wa message, nenda kwenye message.
Brother bwana anapenda.
Kwa chapu changamoto wewe. Ah, nitakutia vitu wewe.
Tulia, tulia basi.
Ambia kwenye message. Namba mke wako umesevuje?
My wife.
Usinitaje kizungu hapa, umesevuje hivyo? Haya, mtukane hapo.
Sasa brother nitamtukanyaje mke wangu brother?
Mtukane, tulia, tulia, nitakutia bisu la macho na pua.
Ah brother sasa utaniua.
Mtukane bonge moja la tusi, mtukane. Yaani mtukane.
Sasa brother.
Hivi unani umeelewa?
Sasa mimi sitachika brother, tachika. Aya.
Nitakuua wewe.
Basi.
Hapo una bahati sana wewe.
Poa brother basi.
Yaani una bahati sija kwanza nipanga nikuchume.
Sura tumbo la huku. Hebu mtukane, mtukane mke wako.
Mtaani mlango.
Hebu tuone tusi gani.
Blaza
Kama matusi ya kizungu mtukane bonge la mtusi la Kiswahili.
sasa mbona hapa
Mtukane yani ha! Tusi gani hebu wewe acha masianda kuua wewe.
unafanya vitu ambavyo vimependeza. Sasa blaza nitamtukanaje?
Nitakuua wewe. Hebu mtukane.
Blaza umetumwa blaza.
Namna hii, hili ndo tusi la Mswahili haya.
Blaza. Hii ni mipango tu mimi najua.
Baba mwenye nyumba umesevuje?
Mzee Fazausi. Fazausi blaza.
Huwa na masiana mimi, nitakuua wewe. Fadhausi umesevuje?
Fazausi blaza.
Haya, nenda kamtukane pale.
Namtukana nitahamishwa.
Yaani umeona kisu hii? Na kuchinja nayo kama kuku, afu mimi nishakuwa watu 100 zaidi ya 100.
Hii hapa blaza. Ila blaza vitu unaofanya mimi nanigombanisha na watu blaza. Mimi nitatukanaje wale wakati tunakaa kwake?
Sawa sawa. Mtukane kwa msisitizo, mwambie yani kwa kumaanisha mtukane tena.
Sasa nitamaanishaje blaza?
Hivi si kukusa acha kisu. Nitakutoboa.
Hii hapa blaza, hii hapa.
Tayari.
Blaza suni acha tu niende blaza, nakosa gani nimekuwa.
Sasa hapa ushamtukana, safi, kazi nzuri. Shika simu. Bado kukufumua yani.
Baba, unajua mimi simuelewi mume wangu. Kwa nini ananitumia message kama yeye ananitukana? Kwani mimi nimemkosea nini?
Sasa wewe umetukanwa, mimi nimefanyiwa kejeli.
Sikia sasa. Wewe hao maswala ya mume wako kwanza naweza nikakuanzishia hasira hapa na wadai, bado mnanitumia message za matusi.
Na wewe kutumia?
Adeola.
Kwa hiyo mimi ningekuwa nakwambia uongo au nini?
Sikiliza kijana.
Na wewe mzee umepita hapa kimya kimya usiniongeleshe.
Hivi tushamalizana, hebu ngoja. Simu umeweka mfukoni.
Sasa blaza tumalizana simu hii hapa.
Haya, pita hivi. Pita hivi changanya. Njoo. Kuna kitu nimesahau. Kaa hapa. Rudi stendi. Simama juu, simama juu. Tulia, simama tena. Hebu ganda, ushakukaa pale wewe.
Blaza.
Nasikia harufu ya Ankara. Wewe una hela wewe, uongo? Una hela.
Blaza.
Utakuwa. Sasa
Blaza basi unajua na dai.
kuja njoo njoo. Wewe.
Wizi.
Baba. Ndio ubisho.
Wewe kama mzee mwenye nyumba, kama kwako wewe utajielewa
Upo kwangu hapa.
Sasa baba, sasa mnakuwa hivyo sasa jamani, mbona mnanichanganya?
mwenyewe. Yaani mimi uniambie chochote mzee. Sikia na wewe shemeji, mimi nataka hela yangu.
Kweli matusi nipate mnizalilishe na kodi kweli mchukue?
Hapana, mimi mwenyewe sielewi mume wangu kapatwa na nini. Kwa nini anitukane hivi na kutukana hivi? Mimi sielewi kwa nini kafanya hivi.
Sikia.
Sielewi kabisa.
Langa haje. Kweli nini ndo hivi kweli?
Aya. Na mimi kantukana hivyo hivyo, oneni ona.
Ona nini?
Afu mzee nisha akija.
Musinga.
Leo
Unajua mume wangu atakuwa na matatizo.
Musinga.
atanipa hela.
Wala mume wangu hawezi kutukana matusi kama haya.
Matatizo ndo atutukane hivi.
No kuzee wewe. Uko nyumbani kwangu hapa.
Mzee unitishi, nimeondoka.
Hapa ni kwangu.
Nakwambiaje mzee, nimeondoka kwetu nimeaga, unitishi.
Wewe hunijui vizuri wewe.
Ngoja kwanza. Wewe mwanangu wewe unatukana.
Ah, jamani.
Unatukana.
Shemeji,
Hizo
Yaani mimi nakudai
unafanya hivi?
tulia, hizo tulia.
na bado unatukana.
Mimi hii simu naondoka nayo.
Baba.
Naenda kuuza na atakojoa dagaa huyu.
Oi,
Mume wangu
Huyu nitamkojolesha dagaa kama ziwa Nyasa huyu.
Njoo.
Fala wewe.
bwana, usimpige mume wangu shemeji, usifanye hivyo.
nisikilizeni basi baba mwenye nyumba, nisikilizeni. Oi, hizo nisikilizeni basi.
Mimi ninachotaka pesa yangu, umesikia kijana?
Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Usimfanyie hivyo baba.
Nisikilizeni basi na mimi hata niongee jamani.
Ngoja kwanza. Sikia mzee, huyu kwanza inabidi atulipe. Fine. Tusi moja 50,000.
Tusi moja, wewe 50 mimi laki.
Mimi nimekabwa huko, nimepata matatizo
Mara mbili.
Baba, sasa wapi hiyo
leo, nilikuwa nataka niwalipe langu, nimekabwa na vibaka
Funga
hela?
huko jamani.
mdomo.
Sikia.
Oi, hizo ni leo wewe mshikaji wangu ndio.
Bado hela ndio nakudai. Hela ndio nakudai wewe.
Fala wewe.
Hela ndio nakudai wewe.
Wewe.
Shemeji, mwacheni basi.
Nyanyuka, njoo.
Wakututukana huyu
Ah.
Yaani utatupa hela yetu.
matusi kai.
Twende. Twende polisi kwanza.
Jamani, shemeji, shemeji, shemeji.
Twende polisi.
Fala.
Baba.
Sasa sikiliza. Nakupa siku hizi na usaka kodi yani. Usipoleta hela sitakuwa na maongezi.
Sasa baba.
Nitafunga mlango, kila kilichopo ndani huko hakitotoka. Utarudi kwenu. Lusu hapo juu.
Baba, msaidie mume wangu.
Kirinya. Kuluma fala we.